Yes sir. Bwana, unaambiwa hayawi hayawi sasa yamekuwa. Ilikuwa inafahamika kwamba dada yetu Jacqueline Wolper, mama mwenye vitenge vyake mjini, dada mjasiriamali, mjasiriamali wa kishua, mtoto wa Kichaga, kwamba ana ujauzito. Tunafahamu kwamba ilikuwa inasemekana kwamba Wolper ni mama kijacho, na ye mwenyewe tumeona kwa muda mrefu hakuwa anaposti picha zozote kwenye Instagram yake zaidi ya kuposti biashara yake. Watu wakawa wanajiuliza kwa nini sasa hivi dada yetu amekuwa aposti picha zake kwa namna moja ama nyingine. Sasa zilizokuwa zinasemekana za chini chini za wanazengo kwamba dada yetu alikuwa ni mama kijacho. Sasa mimi Mswahili leo asubuhi kwenye pita pita zangu kwa wakati nilikuwa natafuta yaliyokuwa yanajiri yapi kwenye mitandao, nikakutana na posti ambayo dada yetu Wolper aliweza kuposti kwenye ukurasa wake wa Instagram. Kwanza aliposti maua. Haya maua, kuna maua ya njano, meupe na maua mekundu. Sasa sijafahamu ni kwa nini ameposti hivi. Baadaye caption yake aliandika hivi: Mungu wangu wa ushindi sana, alafu akaweka kiemoji kama cha kushukuru. Sasa baada ya kuposti huo ujumbe, wanazengo wakaanza kutiririka, wanazengo wakaanza kushusha meseji zao. Wa kwanza alikuwa ni Katarina wa Karatu, tunafahamu huyu ni mchekeshaji, aliandika sawa, afu akaweka kiemoji cha kucheka kisha akaweka kiemoji cha kupiga makofi. Lakini mtu mwingine alikuwa anaitwa Grace Sara Kiaka, huyu ni mwigizaji, naye alisema hongera sana mpenzi, kila mwanamke anatamani mtoto, Mungu akukuzie kwa kimo na maarifa. Kwa hiyo hicho ndo alichokiandika Grace Sara Kiaka. Kwa hiyo zinazosemekana sasa hivi ndugu zangu wanazengo za chini chini huko, tena chini ya kapeti ama nyuma ya kabati, kwamba Wolper Stylish sasa hivi dada yetu ameweza kujifungua na ameweza kupata mtoto, ila yeye mwenyewe bado hajathibitisha na bado hajaweka wazi kwamba ni kweli haya wanaosema wanazengo kwamba sasa hivi tayari ndugu yetu amejifungua ni yana ukweli gani. Sasa mimi bado Mswahili nalifuatilia hili kiundani zaidi, ila nikaamua niweze kumpigia simu ndugu yangu Wolper, anaweza akanijuza chochote kuhusiana na hili. Nikasema ngoja nimpandie hewani Wolper huyu hapa, ngoja nitafute namba yake dada yangu nijue, je, ni haya yanayosemekana ni kweli amejifungua au wanazengo ameamua kuzusha tu?
Namba unayoipigia haipatikani kwa sasa. Tafadhali jaribu tena baadaye. The number you're calling is not reachable. Please try again later.
Wolper hapatikani jamani, Wolper namba yake haipatikani. Nikaamua bora nimpigie kwenye namba yake ya ofisi, labda nayo inaweza ikapatikana tukapata jambo. Ngoja tupige.
Namba unayoipigia haipatikani kwa sasa. Tafadhali jaribu tena baadaye. The number you're calling is not reachable. Please try again later.
Wolper umeni block au ni kweli namba haziiti, namba hazipatikani jamani wanazengo. Wolper ndugu yetu simu zake zote mbili, namba yake ya kawaida haipatikani, namba ya ofisi pia nayo haipatikani. Inamaanisha kwamba kweli dada yetu anaweza akawa amejifungua kwa namna moja ama nyingine, kama wanavyosema wanazengo, na wanaojua mtu akiwa kwenye malezi ama akiwa kwenye uzazi anatakiwa kwamba awe ametulia. Kwa hiyo kama ni kweli dada yetu ameweza kupata mtoto, si tunampa hongera. Mimi kama Mswahili na wanazengo tunatoa hongera, ila tuna beseni letu jamani, tunataka tulilete kama wajomba, au sio bwana, kama maanko tutaleta zawadi zetu, tunatoa hongera bwana. Hizo ndo taarifa ambazo zinazosemekana sasa hivi kwamba Jacqueline Wolper ameweza kujifungua, ila bado hatujafahamu kwamba amejifungua mtoto gani, ni wa kike ama ni wa kiume. Ila endelea kutoa komenti zako kule YouTube, unalipi la kuniambia ama una zawadi gani ya kumzawadia dada yetu Jacqueline Wolper, kwa sababu sasa hivi sio tena mama kijacho, amekuwa ni mama mtoto. Drop comment yako kule kama una zawadi yako ama una lipi la kuzungumza kuhusiana na hili ambalo linalosemekana kwamba dada yetu sasa hivi tayari ameshakuwa mama mtoto na sio tena mama kijacho. Ila usiache kutufollow kwenye peji zetu za Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Tunapatikana kwa jina moja tu la Bona TV. On the MRC, I'm got the name mwanasheria kutokea huko kwetu Swahilini. Ukiniita Vida Mswazi na kuwa vyedi zaidi, lakini kule Instagram najulikana kama Vida Mswahili. Fanya kama kunifollow kupata zile updates kila itwayo leo, au sio? Usilete ugaigai bwana, sisi tutakuletea uchenjeu. Hayawi hayawi yamekuwa ama nini? Aye.